حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله. ما
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها وضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa wa imani, tuko ndani ya mwaka mpya wa 1448, na kila mara huwa twalirejelea hili ili Muislamu ajue tarehe na siku na mzunguko wa maisha yake ya dini yake, kwa sababu tarehe hizi ambazo kwamba tuko nazo za Muharram mpaka Dhulhijja ndizo tarehe ambazo kwamba zazungukia ndani yake ibada zetu. Tukitaka kufunga mpaka tuuangalie mwezi wa Shaaban ukamilike, uingie mwezi wa Ramadhani. Tukitaka kwenda zetu haji mpaka tuangalie Dhulqaada ikamilike, tuingie Dhulhijja. Tukitaka siku nyeupe mpaka tuangalie mwezi umeandama lini, tarehe 13, 14 na 15 itaingia siku gani na wakati gani. Tukitaka Tasua na Ashura ambayo imepita Pia mpaka tuangalie mwezi umeandama lini ndio tuyopate tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Na kila siku zahitajia tarehe za Kiislamu, sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi ya kwamba miezi ni 12 tangu alipoiumba mbingu na ardhi. Ni sisi hesabu yetu tumehesabu tangu kugura Mtume alayhi salatu wassalam. Na ulimwengu mzima tarehe zao haziko sawa. Sisi wenye kufuata hizi tarehe za tangu Nabiullahi Isa tuko mwaka wa 2026, na tukifuata tarehe za Hijiria ni mwaka wa 1448. Na kuna nchi kama Ethiopia bado wako 2018, na kuna baadhi ya nchi wako miaka karibu ya 2005, kuonesha kila watu walihesabu kulingamana na matukio ya nchi yao. Nchi kama North Korea walihesabu siku sijui ya rais wao gani alipoanza utawala ndio wakahesabu. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi tarehe ambazo zimepangwa za kibinadamu utakuta haziingiliani sawa mara nyingine na tarehe ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia sisi. Na kama sura ambapo kwamba swala zetu hizi zahitajia mchomozo wa jua na kuzama kwake. Jua litachomoka saa ngapi? Tutaswali saa ngapi salatul fajr? Jua litalingana saa ngapi? Tutaswali saa ngapi salatu dhuhri? Jua litakaribia kuzama saa ngapi? Tutaswali saa ngapi salatul asri? Jua litakwenda kuzama saa ngapi? Tutaswali saa ngapi salatul maghrib? Kiza kitakamilika wakati gani? Kukamilika kuingia kwake katika dunia, tutaswali saa ngapi salatul isha? Sababu ukienda kwenye mazingira, sisi leo tuanza kuswali, tutatoa hutuba ya Ijumaa, kuna watu sasa labda ndo wanaadhini adhana ya kwanza, wataanza kuhutubu 7 kamili mpaka 7:30 ndio wanaswali. Nini tofauti? Namna jua lilivyochomoza kwao na namna linavyozama. Hata ukiziangalia zile kalenda za kufungua na kufunga, utakuta kumeandikwa pale Mombasa, kuna Malindi, kuna Nairobi, sijui Garissa. Utakuta hawa wanafungua saa 12:40 na kuna wengine wanafungua saa 12:53. Nyinyi mtaanza kufunga labda robo saa kuelekea saa 11, kuna wengine wanaanza kufunga saa 11 na robo na dakika 20 labda. Tofauti hizi za mchomozo wa jua unavyokwenda na tukatofautiana sisi katika ibada yetu ya sala, ndivyo vile vile tunapokwenda kutofautiana katika namna inavyoandama mwezi na kuzama katika kuhesabu masiku. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwaka mpya, mwaka wa kheri na mwanzo mpya. Waislamu waweza kushangaa mwaka mpya gani tena, bado tuko 2026. Amezoea ni yani ile tarehe 1 anaoitarajia 2027. Lakini tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, na sisi twasema sana na bado twasema tena ya kwamba kama namna unavyojua umri wako kwa tarehe za 2026, jitafute umri wako kwa tarehe za 1448. Waweza ukaona kuna kitu kimepungua au kumezidi kitu. Kimara nyingi huwa ni kupungua, kwa sababu tarehe za Kiislamu ziko 29 na 30. Tarehe hizi zingine ziko 31 na kuna mwingine una 28. Kwa utaona zilizozidi katika 31 na mwezi wa Kiislamu ukawa 29, kuna siku mbili itakuwa zimezidi. Na ile iliyopungua kwa 28, mwezi wa Kiislamu ukienda 30, utaona kumezidi siku mbili. Kwa hiyo kama unavyojijua una miaka 60, una miaka 70, una miaka 40, una miaka, basi regesha miaka yako nyuma kwa tarehe za Kiislamu, ujiangalie kwa tarehe za 1448 mimi itakuwa hapa nilipo na umri gani? Je, nina miaka 30 kwa tarehe za 2026 au nikija kwa 1048 itapungua au itazidi? Na hata mtoto wako siku akijifungua mkeo, basi wakati waandika mahali tarehe aliyozaliwa mtoto wako ya kizungu hini, basi pia chini yake andika na tarehe ya Kiislamu. Mwanangu labda amezaliwa ni Muharram tarehe 2 mwaka 1448. Siku akija kukunduka mwambie mwanangu ulizaliwa hii tarehe mwaka fulani fulani wa kizungu hunu, na huu ni mwaka wako wa Kiislamu.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kuingia katika mwaka huu mpya, mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa kutarajia mazuri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujifunze ndugu zangu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambao ndio mzunguko wa mazungumzo na khutba yetu, aliposema Mtume katika hadithi arba'un, mambo manne, idha kunna fik, mambo manne hayo yakiwa kwako uko nayo, fala alaika ma fataka min ad-dunya, usisikitike, usihuzunike, usipate tabu kwa yale ambayo kwamba umeyakosa katika dunia. Ukishapata mambo manne tu katika hii dunia, basi mengine milioni uliyoyakosa wala usishughulike nayo. Ukiangalia uzungumzi wa Mtume alayhi salatu wassalam, utaona yotuzungumzia sisi umma wake na kutuweka kwenye hali ya kuwa tusiwe na papatiko na hii dunia, sababu hakuhesabii vitu vingi vya kukuonesha kwamba furaha yako utaipata kupitia vitu hivi. Wamezungumza wengi katika watu wenye hikma zao na watu wenye ilmu zao, walipoulizwa kila mmoja furaha ya maisha ni nini, sababu kila mmoja aikimbilia hiyo furaha, saada. Basi kila mmoja alieleza yake. Mmoja alisema katika miongoni mwa furaha za dunia, ili dunia uipate, asema ukipata vitu hivi, kisha akavihesabu, akasema kwanza kabisa almarkabul hani, ukishapata kipando kizuri, hautembei, upigwi na vumbi, utatoka nyumbani wanukia, ukifika unakokwenda wanuka, sababu ulitoka na mafuta yako na maspray, lakini ndiani ukapambana na gari za taka, ukapambana na gari za Bamburi Cement, wakakutia tena poda, basi mpaka ukifika unakokwenda inabidi uoge tena, ubadilishe nguo. Almarkabul hani ni kusema sema ukipata kipando kizuri ni moja kati ya furaha za maisha, sababu itakuwa zile safari zako pia zimekuwa fupi. Waweza ukaalikwa mahali na ukatoka mwenyewe, ukishuka ukawanukia kama namna unavyotoka bedroom. Kisha akasema albaitul wasi', upate nyumba yenye ukunjufu. Ni moja kati ya mambo ambayo kwamba yaleta furaha ya maisha. Albaitul wasi', nyumba ambayo kwamba ina ukundufu. Leo yasikitisha, mara nyingine unapata wageni, inabidi ukawaombee kwa jirani kwenda kulala. Bana, nimekuja jirani, lakini siwajua tena, nimepata wageni hapa watu wawili watatu, naomba angalau wale vijana wangu walale kwako. Ni aibu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akikuwezesha ukapata nyumba yenye nafasi, wageni wakiingia waambia rumu yenu hii hapa, ikeni mabagi pale, kaeni pale, wa feel free, feel free kweli, si feel free lakini haiwezi kutumika hiyo feel free unaoizungumza katika nyumba, sababu ndio waka kwenye bedi sita. Sasa hapo hapo ndio kila kitu, wakaa na mitungi ya gasi hapo hapo, ikilepuka huko ndani hatari. Albaitul wasi', almarkabul hani, albaitul wasi'. Kisha akasema almar'atu salihah, kisha upate na mke mwema, mke mzuri, mke mtiifu. Na mada za wake ni mada ambazo kwamba hupendwa sana na vijana. Almuhimu, Mtume alayhi salatu wasalam asema arba'un, mambo mane haya, idha kunna fik, yakiwa kwako, fala alayka ma fataka min ad-dunya, sijilazimishe, usitafute yaliyokukosa, yale uliyoyakosa katika dunia yasikuhuzunishe. Yale manne ukishayapata, mengine achana nayo. Akasema jambo la kwanza ukilipata katika hii dunia, katika mane, hifdhu amana. Mola akikujalia ukawa na sifa ya kuhifadhi amana za watu, sifa ambayo leo wengi wetu hatuna. Wengine walisema kuhusu uaminifu, wakasema uaminifu ni ufikie mahali ile alifu niliyokupa ikiwa ni 502 au ni 200 205 au ni 100 110, nilokupa alifu yangu nikakwambia niekee mzee wangu hii, nimekuamini, basi siku waniregeshea, niregeshee vile vile. Kama nilikupa 100 110, niregeshe vile vile 100 110. Kama zilikuwa zimechoka, niregeshe vile vile zilivyokuwa zimechoka. Kama nilikupa 502, uniregeshe vile vile 502. Kama nilikupa alifu ya pamoja, uniregeshe vile vile alifu ya pamoja. Lakini nimekupa alifu ya pamoja ukanitumia kwa M-Pesa, wenyewe wakwambia si uaminifu. Ile pesa uliitumia kwa kuwa ulijiamini, pesa uko nayo.
Nilikupa 100 110 ukanirejeshea alifu ya pamoja. Mwenyewe kwambia huu pia si uaminifu. Vile nilivyokupa uniekee, wakati wa kuniregeshea uniregeshee vile vile. Huo ndio uaminifu wa hali ya juu. Yule baba alikwenda kupima uaminifu wa mtoto wake akiwa shule. Akifika kwenye zile mabweni yao kulala, akakuta ana jirani mtoto wa kike, chumba chake huku upande huku na mtoto wa kike. Lakini yule mzee alipoingia ndani ya kile chumba cha mtoto wake akakuta kuna viatu vya mwanamke, mara kuna sijui buibui limekaa pale. Akamuuliza, mbona mwanangu hivi? Akasema huwa yuaja mara nyingine, mara kwake kuna shida, huja labda kusafisha ama kupiga pasi. Yule baba alichukua msahafu akaweka pale ndani mapeni matumizi. Kisha ule msahafu akauweka katika kitanda cha ule mtoto wake wa kiume, akakiweka pale, akaweka ule msahafu chini ya mto. Baba akaenda zake. Walikaa baada ya muda mrefu, pengine semesta moja kuisha. Alipokuja yule kijana akamlo, baba, ulikuja ile siku, basi hata angalau kuniachia pocket money, kuniachia. Akamwambia, mwanangu, wewe tahulali hapa ndani, wewe lala kwa mtoto wa kike. Kivipi baba? Sema naam. Ile siku nilikuja nikaona nguo za mtoto wa kike hapa, kuonesha labda yeye huja, lakini kiwa hakika ni kwamba mwanangu, wewe hapa ndani ya hiki chumba hulali. Akaufungua ule mtu, akatoa ule msahafu, akifungua mwekea pesa. Kwambia mguu, tangu nilipokuja pengine ni Aprili, nimekuja sasa Disemba, msahafu kwa hapa hapa na pesa nimekuwekea, lakini kwa kuwa hulali hapa ndani, huna shughuli na hirumu yako, uenda lala kule kwa ule mwenye mabuibui na hivi viatu. Sasa ule uaminifu ambao kwamba leo Uislamu watuhitaji tuwe nao katika maisha yetu tumeukosa. Tumesema jambo la kwanza ukiwa nalo katika hii dunia utakuwa umefaulu. Nasema hifdhu amana, kiweza kuwa na sifa ya kuhifadhi amana. Bwana mmoja alipewa senti ajenge msikiti mkubwa wa nafasi, nenda kupata mahali mfadhili, kumwambia jenga msikiti. Bwana akaenda akatimba foundation ya msikiti nzuri, ukaenda mpaka kufika karibu na madirisha, akauacha hapo, akapotea pesa, akaenda akajenga majumba mwenyewe akala. Aliyetoa ule ufadhili akakaa, baada ya muda akajua pengine baada ya huu mwaka labda itakuwa msikiti pengine ushafinikwa au labda ukaribu kufunguliwa. Akaja ghafla kuja kutembea katika sehemu aone msikiti unavyoendelea. Akija aone ule msikiti uko chini kabla hata kwenye madirisha. Akampigia yule bwana simu, vipi, mbona hali imekuwaje? Angalia neno alilolisema, mwambia bwana, nilijenga msikiti ukaenda mpaka kwenye lenta, ukaja mafuriko ukaanguka, ukaporomoka, ukafikia hapo. Mafuriko yalikuja yakausomba msikiti ukaharibika haribika, basi hapo ulipouona ndipo ulipobakia. Hifdhu amana, ndugu zangu, kuhifadhi amana za watu. Mtume alayhi salatu wassalam aliitwa ni as-sadiqul amin. Mtume alikuwa ni mkweli na kisha ni mwaminifu. Mpaka ukiangalia wanampiga vita Mtume alayhi salatu wassalam, apigwa vita, washapanga vijana 40 kwenda kumshambulia Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kabla ya kutoka amwatia amana za Makuraish ibn Ali, amwambia hii utampa mtu fulani, hii ni mtu fulani, hii ni mtu fulani. Hawa watu wanakupiga vita, sema naam, ni amana zao hizi. Nani leo aweza kumpa mtu amana yake na amekupiga vita? Na umeshuka gari ukasahau kupeana tikiti ya mwenyewe, siku ukipanda tena gari hiyo utamwambia kwamba bwana, kuna siku fulani nilipanda hapa sikulipa, kata mara mbili ya leo na ile ya siku nilisahau kukupatia. Utaweza? Au ndio tunavyosema kwamba nizare, nimebahatika leo nimeshuka bila ya kulipa gari yenyewe. Ukiingia kwenye nyumba ya watu umekodisha, ukakata kata nyaya za watu, ukavunja vunja vile glopu za watu, ukaharibu haribu rangi, siku watoka ulirekebisha vitu vya watu. Wajua, usione uaminifu labda ni vitu vikubwa, labda uje upewe pesa za kujenga msikiti, uje upewe labda pesa za kujenga madrasa, upewe pesa kuchimba visima. La, uaminifu huu tunaoishi nao katika maisha yetu, ile rumu unayokaa ya 2500 3000, Siku watoka uliiacha vile ulivyoipata, au ulipotoka uliacha kwanza globe uliiba wakati watoka ukaenda nayo, wakati watoka ile rangi iliyokuwa imepakwa ulikuwa ushaichafua na miguu yako kuiwekeekea, tiles zilikuwa zimewekwa pale ndani ulipiga piga na fimbo vyako vya kupondea pondea vitu gani, ukavunja tiles za watu kurekebisha. Basi sifa ya kwanza ndugu zangu ambayo Mtume alayhi salatu wasallam atuambia ukiwa nayo katika hii dunia, basi mengine ukiyakosa huna neno wala usisikitike. Hifdhu amana, kuweza kuhifadhi amana za watu, ukawa na sifa ya uaminifu katika maisha yako. Hii ni sifa moja nzuri sana ambayo kwamba leo sisi tumeikosa katika jamii ya Waislamu. Wangapi na wangapi leo wanaishi katika majumba ambayo kwamba ni nyumba za auqaf. Mwenye ardhi ametoa kwamba hii ni wakfu, pajengwe msikiti hapa. Wewe ukaenda ukaishi na familia yako hapo, mkaleana na mkakua. Wangapi na wangapi? Ni wangapi leo hula mishahara ya watu ambao hawajui? Mimi shehe kunitokea mahali napatana na mtu asema, ah, ustadhi, mahali fulani uliacha kazi. Ba niliondoshwa. Jamaa sikutokea nani nikaondoshwa. Mishahara yako ulipata vizuri? Kamba kivipi? Sasa mimi napeana mshahara tangu siku ya kwanza waanza kazi pale. Wakipeana mshahara. Wallahi sikupewa. Sasa washangaa huyu bwana pesa yuwatoa, anayepokea nani ambaye kwamba hafikishi kuna kuhitajika kufikishwa? Na wako watu katika hii dunia wanazunguka, nipe shahada zako bwana, umesoma wapi? Nipe shahada zako, kuna mahali kutoka misaada. Kachukua shahada za watu kadha wa kadha, kenda nazo huko akazipeana, watu wakampa senti kumwamini kwamba atafikisha. Akawa anakula juu ya migongo ya watu. Kam wa kam. Na utashangaa watu kula mpaka pesa za watu kwenda hija. Kwenda hija 350,000 ushapewa bana, tutakupa hii pesa ya watu 10. Tata watu wasiojiweza wakahiji gharama hii. Watu 10 wasiende na wewe pia usiende zaidi, ukaweza kujenga na kujikuza na kujiangalia, ukasomesha watoto wako shule za gharama kwa pesa ambayo kwamba haikuwa ni katika haki yako, uitumie katika matumizi kama hayo. Mtume asema katika hadithi, ile nyama iliyomea kwa lishe la haramu, basi lazima kama una wastahiki kuingia peponi, ikiwa kuna kipande cha nyama kilimea kupitia chakula cha haramu, mpaka uingizwe motoni, hiyo nyama iyeyushwe, itengezwe vizuri, alafu ndio upelekwe peponi. Sasa jiulize wewe na ufikie mahali ufikirie mbali, je, kile chakula nilichokula cha haramu, chakula kile ndo kikatengeza tembe za uzazi, tembe za uzazi zile ndo nikazipachika kwenye uzao wa mwanamke, akazalikana mtoto kupitia manii ambayo kwamba yalimea na kukua kupitia lishe la haramu. Ufikirie huko, nimemweka mahali gani mwanangu ambaye kwamba amekuwa kupitia manii ambayo kwamba yamemea na kukua kupitia chakula cha haramu. Hifdhu amana. Ndugu zangu, sifa ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam atuambia tuweze kuhifadhi na kuchunga amana za watu. Mwanamke ukipewa ni amana, na umepewa amana mbele za mashahidi. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, ulichukua mithaq mbele za watu, qabiltu tazwijaha wa nikahaha biridaha wa biidhni waliyiha ala almahri almuttafaqi alayhi. Ukasema qabiltu, nimekubali. Sikubali kwenda kuenjoy, nikubali kubeba ile amana. Mwanamke yule amana, babake amemtoa kwenye himaya yake akakupa wewe, huyo ni wako. Utamkataza, utamwamrisha, ni wako. Pepo yake iko chini yako, moto wake uko chini yako. Akutii aingie peponi, akuasi ende motoni. Ni amana Mungu amekupa ile, waichunga amana ile. Wasema nitakutesa, nitakuonesha. Kwa hiyo usiniambie nitoe 300,000, utaona hapo ukifika. Amana zile tulizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele za watu, ala almala, msikitini, mbele za watu, watu wakashuhudia bwana fulani ameoa, kwamba umechukua amana. Amana ile uichunge kama namna ulivyosema na ulivyokubali kuibeba, ukaichunge na uhifadhi, sio kumtesa. Mtume akasema la yafruku mu'minun mu'mina, mtu Tusimchukie tu mwanamke jumla jumla. Fa in kariha minha khuluqa radhiya minha al-akhar, ikiwa utachukia tabia hii ya mwanamke, kuna nyingine utaziridhia. Ikiwa na watu wafanya anniversary zao za miaka 40, ndani walisameheana mara milioni, ndani walikosana mara laki, ndani walikurumbana mara milioni, lakini hazikuwa ni sababu zao kutengana. Wakaenda mpaka wakafuata wajukuu, wakatukuu, na Mungu akiwapa umri mpaka wakafikia kwenye vilembwe na vilembwekeza. Ile amana alivyoichukua mzee, akasema hii ni amana, lazima niichunge. Si ndugu zangu, hifdhu amana miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mtume anasema ukiwa nazo sifa hizo, fala alaika ma fataka min ad-dunya, ulioyakosa katika dunia wala usisikitike nayo. Sifa ya pili, ndugu zangu wapendwa Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam akasema wasidqu hadithin, na kuzungumza mazungumzo ya kweli. Leo twadanganya sisimuni, twadanganya sio kazini, twadanganya kila mahali, twadanganya. Yule bwana alimpigia simu mke wake akamwambia, mke wangu alikuwa ana mwanamke wa haramu mahali, akampigia mke wangu, tumeshikika kazini na kazi naona zitaisha saa 6 za usiku ama saa 8, kwa hiyo haina haja nihatarishe, nije nyumbani, tutaonana kesho asubuhi. Bibi akamwambia basi haina haja, mimi acha nikalale kwa jirani yangu, subiri hapo naja sasa hivi. Kuna kutoka. Alipoambiwa mke naye yotoka, akaona hapa hii haiwezekani. Hapo hapo naja, kuna kutoka. Sidqu hadithi, ndugu zangu, ukweli. Qala sayyiduna al-Junaid al-Baghdadi, Junaid asema al-Baghdadi ya kwamba haqiqatu sidqi, ukweli wa uhakika wa ukweli, an tasduqa fi mawtinin la yunjika minhu illa al-kadhibu, ni useme mahali katika sehemu ambayo kwamba hutookoka hapo isipokuwa kitakachokuokoa ni urongo. Al-Imam al-Junaid asema ukweli, yani uhakika wa ukweli ni ufikie mahali useme ukweli katika sehemu ambayo hakuna kitakachokuokoa isipokuwa udanganye, lakini useme ukweli vile vile. Huo ndio uhakika wa ukweli. Je, utaweza kusema? Yule bwana mmoja mwizi, kisha uwizi wake ukaingia na urongo, lakini kwa bahati mbaya au nzuri akapata na kadhi mwenye hikma. Ameshika mimi matairi ya gari, matairi matano yaiba. Kaenda kwa kadhi, akamwambia kadhi, mimi sijaiba, nitabebaje matairi matano mimi mtu mmoja? Yule kadhi akarukia akawaambia waliomshtaki, nyinyi mdhulumu huyu, hajaiba huyu, mdhulumu. Mpaka wale walioshtaki pia na wakakinaya kwamba tumemdhulumu, hakuiba, lakini ndo yeye, hakuna mwingine alioiba. Kadhi akasema, kwa kuwa nyinyi mmemsingizia huyu, basi wewe bwana, hao matairi tumekupa zawadi, chukua uende zako. Pale pale akajisahau yule bwana, mawili akayatia kwenye mkono huku na moja akalivia kichwani. Huyo huyo ndio akamwambia mshikeni, tieni jela. Ndio huyo huyo aloiba. Nikwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa mrongo kumbuka. Sasa hivi umesema huwezi kuyabeba, ulipopewa zawadi umewezaje? Yule bwana akampeleka mwenzake kwa kadhi, asema huyu bwana amenidhulumu mimi mali zangu, nilimpa mali zangu sehemu fulani, leo yasema sikumpa. Yule bwana sema hajanipa, hajanipa kabisa huyu, hata simjui mimi, sijui kama kuna hiyo biashara kwamba ulinipa pesa kati yetu. Kadhi akamwambia kaeni chini. Akamwambia yule bwana alompa huyu bwana pesa, akamwambia wewe, hebu nenda kwenye hiyo sehemu ulompa huyu bwana pesa, mimi naja huko. Yule bwana akainua kwenye ile majlisi ya kadhi, akaenda zake. Basi baada ya kama dakika 10 kadhi huko aendelea na hukumu zingine, wewe sema yako, wewe sema yako. Yule bwana amekaa pale. Kisha baada ya kama nusu saa hivi akamuuliza, bwana itakuwa hajafika? Sema mahali ni mbali, hajafika mpaka sasa. Ndio wewe uliochukua pesa, mbona mahali umepajua lakini pesa hukumbuki? Sehemu uliyopewa ikumbuka vizuri kwamba hajafika mpaka sasa, lakini kuhusu pesa eti hukupewa. Haqiqatu sidqi, Al-Imam Al-Junaid asema uhakika wa ukweli ni ufikie mahali uzungumze ukweli, lakini sehemu hiyo ilikuwa kitakachokuokoa hapo ni kusema urongo. Udanganye usevu, Useme ukweli uathirike, lakini ukasema ukweli hivyo hivyo kwa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alisema katika hadithi, as-sidqu yahdi ila albirr, ukweli siku zote humpelekea mtu katika wema. Walbirru yahdi ila aljanna, na wema ukiufanya utakupelekea kuingia peponi. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu, na hato atakuwa mtu kusema ukweli katika maisha yake, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataitwa ni mkweli mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na urongo ndugu zangu wampelekea mtu katika uovu. Walfujur yahdi ila an-nar, na uovu ndugu zangu wampelekea mtu kuingia motoni. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu, na hato atakuwa mtu yuwasema urongo katika maisha yake, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ataandikwa kwamba huyu ni mrongo. Mtume alisema iyyakum walkadhiba, jitahadharisheni sana na kusema urongo. Leo hakuna vitu vinavyohamasishwa kufanywa katika hii dunia kama kusema urongo. Sitokuuzia hii simu, sitokuuzia bidhaa yangu na ununue mpaka nkudanganye. Bwana, hii simu ni XUK. Kumbe hata ulimpokonya mtu Kongowea. Lakini kwa kuwa ulikwenda ukaibadilisha protector vizuri, ukairekebisha, ukaiwekea vizuri, kiangaliwa mtu adanganyika, akinunua mara ile kutafuta na polisi kwamba hiyo simu ulionayo ni simu iliyoibwa. Ndugu zangu, watu wema wamezungumza mengi kuhusu ukweli na wakatuhimiza mengi kuhusu ukweli, lakini angalia Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa, ayakunu almu'minu jabana, je, mu'min aweza akawa muoga? Mtume akasema naam, mu'min aweza akawa muoga. Hassan ibn Thabit alikuwa ni mkali wa kuzungumza, lakini hakuwa mpiganaji. Lakini ulimi wake, Mtume alimwambia zungumza, Jibril yuko yukusaidia kwenye kuzungumza kwako. Lakini kwenye vita, kwa hawezi vita na Hassan ibn Thabit. Sema je, mu'min aweza kuwa muoga? Sema naam, mu'min aweza akawa muoga. Ayakunu almu'minu bakhilan, je, mu'min aweza akawa ni bakhili hatoi? Mtume akasema naam, ana imani lakini aweza akawa bakhili. Na hakuna kitu kibaya kama bakhili. Na basi bora uwe ni bakhili ya kuwa hupeani kuliko bakhili ya kwamba wewe hupeani, wewe mwenyewe pia hujinufaishi na kile ambacho Mungu amekupa. Wale mabakhili walikaa wakasema, jamani, tufanyeni sherehe, watu angalau waje wa enjoy, waje wale mpunga. Tumesifika sana hapa mtaani kwamba sisi ni mabakhili, tufanyeni angalau sherehe, watu wasiamini kwamba sisi mabakhili. Yule mmoja akasema, fikra mzuri, tuwekeni kikao, tufanyeni mchango. Basi wakaweka kikao, bwana mmoja akaja akasema, mimi nitachora duara kisha nitarusha pesa zangu juu. Zile pesa ambazo kwamba zitaanguka ndani ya hili duara ni zangu, lakini zile ambazo kwamba zitaanguka nje ya hili duara na za hiyo shughuli ambayo kwamba tumeipangia kuifanya. Sikata kurusha kwake, akarusha kwa namna ambayo kwamba nyingi zilianguka ndani ya ile duara, kidogo ndo zikaanguka nje, ili mchango atoe kidogo. Yule wa pili akaja akafikiria, akasema mimi nitachora mstari, zitakazoanguka upande wa kulia ni zangu na zitakazoanguka upande wa kushoto ni za hiyo shughuli. Akarusha kwa namna ambayo kwamba pia kuliani zilikwenda nyingi kuliko kushotoni. Basi hawa na afadhali. Alipokuja huu watatu, mpaka wenzi wake wawili pia walimshangaa. Akasema mimi nitarusha pesa juu, zitakazobakia kule hewani ndio za shughuli, zitakazoanguka. Ayakunu almu'minu bakhilan, je, mu'min aweza akawa ni bakhili? Mtume alisema naam, mu'min aweza akawa bakhili. Lakini sasa alipokuja kuambiwa ayakunu almu'minu kadhaban, je, mu'min aweza akawa ni mrongo? Akasema la, mu'min hawezi akawa ni mrongo. Mu'min hawezi kudanganya.
Atasema ukweli. Na ndio ukiwasoma mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, utamkuta Mola Subhanahu wa Ta'ala awasifu mitume wake na sifa nyingi, lakini miongoni mwa sifa hizo awasifu na ukweli. Wadhkur fil kitabi Ibrahima, kumbuka historia katika kitabu cha Sayyidina Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, alikuwa ni mkweli kisha alikuwa ni mtume mtukufu wa daraja, katika suratu Maryam aya 41. Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia Sayyidina Ishaq alayhi salam na Sayyidina Yaqub, akasema waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, katika suratu Maryam aya 50. Awasifu mitume hawa wawili kwamba walikuwa wana ulimi wa ukweli. Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia Sayyidina Ismail alayhi salam, asema wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni mkweli wa ahadi, akiahidi atakufanyia kitu atafanya. Katika suratu Maryam hiyo hiyo aya 51. Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia Sayyidina Idris alayhi salam, akasema wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, katika suratu Maryam aya 56 mpaka 57. Sayyidina Yusuf alayhi salam, Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia katika suratu Yusuf aya 49, asema Yusuf ayuha siddiq, wale waliokuwa jela kule wamekaa na Sayyidina Yusuf, ameingia yule mmoja aliokuwa akimkamulia mfalme tembo lake, chizi lake la zabibu, na yule mwenye kupika chakula. Walipoingia ndani ya jela na Sayyidina Yusuf ameingizwa, kwa kisa kirefu, waliota hawa watu wawili. Lakini kabla ya kutafuta mwenye kufasiri, walikuwa washaishi na Yusuf kwa muda pale ndani ya jela, wakamuona ana mazungumzo ya ukweli. Walimfuata akamwambia, Yusuf ayuha siddiq, Yusuf ewe mkweli, aftina fi sab'i baqaratin simani. Alipokuja kuota mfalme kwamba ameota kuna ng'ombe hawa saba wanawamiza ng'ombe hawa saba. Yusuf ewe mkweli, katika suratu Yusuf 46 Mola Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia na Yusuf kwamba alikuwa ni katika watu naye wa kweli. Na ukija kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wenyewe walimuita ni as-sadiqul amin. Mtume alikuwa ni mkweli kisha ni muaminifu. Hata wale Makureishi walikuwa wakiambiwa kitu kuhusu Mtume, walikuwa wajua kwamba kama ni jambo la ukweli basi ni la ukweli. Mtume alipokuja kuota, Mtume alipokwenda zake Isra na Mi'raj, kisa maarufu katika mwezi wa Rajab. Njiani alikutana na ile misafara ya Makureishi, akachukua maji katika moja ya kihori chao akanwa, akaona kuna ngamia fulani amevunjika mguu, ameumia. Alipokuja asubuhi na safari ile, wenyewe wanasema nadhribu akbad al-ibil shahran, kwenda kurudi shahran, kwenda kule Jerusalem ni mwezi na kurudi ni mwezi. Wewe umeenda usiku mmoja kisha asubuhi uko hapa. Hebu tueleze Baitul Maqdis iko vipi? Mtume ameenda safari ambayo ilikuwa ni safari kidogo ya busy, ameswalisha mitume, amepanda zake mpaka mbinguni. Atakuwa kweli ana wakati? Mimi mpaka leo nimekuja hapa sijui ni Ijumaa ya ngapi, lau nitaulizwa Azhari na milango mingapi, siwezi. Je, mtume ambaye kwamba ameenda kwa usiku mmoja atajua Masjid Baitul Maqdis na milango mingapi? Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza, lakini ghafla zile sifa za msikiti zikamchanganya. Mwenyezi Mungu alimletea msikiti mbele ya macho yake, ikawa yuuona yeye, Makoresha wauone. Makoresha wakimuuliza una milango mingapi ule msikiti, wenyewe wazunguka, aisabu ambaye ina milango kadha. Je, rangi kadha sehemu fulani iko rangi gani? Msikiti wazunguka, sehemu hii iko. Akawaeleza, akawaeleza, akawaeleza mpaka mwisho akasema, ama hizi sifa ni za kweli. Ehe, tuambie kuhusu msafara wetu ambao kwamba ulikuwa umeenda huko, umefikia wapi? Akamwambia msafara wenu umeupisha mahali fulani, wakati narudi. Utafika lini hapa? Akamwambia utafika siku ya Jumatano kuelekea jua kuzama. Basi walingoja siku ya Jumatano ikaenda mpaka jua la zama, msafara haujatokeza. Kwamba Mtume aliswali raka mbili, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu alilizuia jua kwa ajili ya Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka msafara ukafika, ndio jua likazama. Lakini kwa kuwa zilikuwa nyoyo zao fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, walisema Mtume ni mchawi, ataeleza vipi vitu hivi kwa usiku Mmoja, kwamba ameenda zake Baitul Maqdis siku moja na akarudi. Saidina Abubakar alisema mimi namuamini huyu hata kuliko kuniambia Baitul Maqdis. Lau ataniambia ameenda mbinguni, na Mtume alikuwa hajasema kwamba ameenda zake mbinguni, aliwaambia tu nimeenda Baitul Maqdis, hajazungumza story ya kwenda zake mbinguni. Saidina Abubakar asema lau ataniambia ameenda zake mbinguni pia nitamwamini. Akaitwa Abubakar As-Siddiq. Mkweli huyu amesadikisha, na Qur'ani pia ikamtaja wasaddaqa bihi, yeye alikuja akamsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume katika hadithi asema ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kana lahu kabwa, hakuna nilomuita katika Uislamu isipokuwa alikuwa na ushindani. Unaambia ni mtume kivipi? Hebu nieleze utume wako kwa namna gani? Asema ghaira Abi Bakar, isipokuwa Abubakar. Nilipomwambia mimi ni mtume tu, time hiyo alipiga shahada, hakutaka kujua ushahidi wala kitu gani. Na ndio tuambiwe katika sheria, waweza ukawakataa masahaba wa Mwenyezi Mungu, utapata madhambi, sababu wale ni masahaba. La tasubu ashabi, Mtume asema msiwatukane masahaba zangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa jabal la Uhud liyo ni dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hatofikia kibaba alichokipeana sahaba katika kutoa. Lakini tuambie, ukitukana na ukamkataa mmoja katika sahaba umefanya madhambi, lakini bado Muislamu. Lakini ukimkataa Saidina Bakar alayhi radhiyallahu anhu, tuambiwa wewe huna Uislamu. Nini? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqul idh zote ziangalie, utakuta Abubakar yuko hapo ndani. Idh yaqul sahibihi, alipomwambia rafiki yake nani? Saidina Bakar radhiallahu anhu warda, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike Abubakar, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Abubakar kwa hiyo babaika, yoshtuka, mwambia leo mmoja wao pale ataangalia tu chini ya miguu yao atatuona ya Rasulullah. Alimwambia ma dhannuka ya Ababakar bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe una dhana gani Abubakar kwamba watu wawili wakiwa mahali watatu wao ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Illa tansuruhu, msipomnusuru huyu Mtume Muhammad, msipomnusuru faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu ashamnusuru huyu. Idh akhrajahu alladhina kafaru, idh ya kwanza. Thaniya ithnaini idh huma fil ghari, idh ya pili. Idh yaqulu sahibihi, idh ya tatu. Zote hizo Abubakar yuko hapo. Idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtoa, lakini si yeye peke yake. Thaniya ithnaini, walikuwa wawili, Mtume na Sayyidina Abubakar alayhi radhiyallahu anhu. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar, walipokuwa ndani ya pango. Idh yaqulu sahibi, alimwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ukweli ndugu zangu, ukweli ndugu zangu, tujipambe nao katika maisha yetu. Tuko nje ya wakati ndugu zangu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam atuambia arba'un idha kunna fik, mambo matatu, mambo manne ukiwa nayo katika maisha yako na yakiwa katika nafsi yako, fala alayka ma fataka min ad-dunya. Akasema hifdhu amana, kuhifadhi amana ndugu zangu, wa sidqu hadithin, na kuwa mkweli wa mazungumzo, wa husnu khaliqa, na kuwa na tabia nzuri, kuwa na tabia njema. Mtume katika kusifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusifiwa kwa uzuri wa weupe aliokuwa nao, na alikuwa mzuri taban Mtume. Hakusifiwa na uzuri wa nywele zake, na alikuwa na nywele mzuri kuliko wenye nywele nzuri. Hakusifiwa na umbile lake lilivyokuwa zuri, masahaba wamemsifu Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kumsifu alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad, uko juu ya tabia tukufu wewe. Na ziangalie aya zilizomsifu Mtume, utakuta aya zile hazikusifu maumbile yake, zimesifu tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa utaona Mtume akisifiwa na Qur'ani, asifiwa kwa tabia zake, asifiwa kwa namna alivyokuwa yuishi na watu. Mtume aliishi na watoto, aliishi na watu wazima, aliishi na watu makamu yake. Alikuwa na mzaha, lakini kana yumazihu, lakini kwa ukweli. Mtume akifanya mzaha, Mtume alikaa na Saidina Ali wanakula tende. Saidina Ali wakati wala tende kwenye sahani, Saidina Ali wala tende, alafu zile tembe yuwezeka upande wa Mtume. Mtume yeye akila tembe zake zika pale mbele yake. Lakini Saidina Ali akila yeye humwekea Mtume zile tembe. Wakala mpaka wakamaliza.
Saidina Ali akamtania Mtume akamwambia, Rasulullah, tende zote ukula wewe, maanake zile tembe za tende zote ziko upande wake, kwa hivyo ukula peke yako. Mtume akamrejeshia akamwambia, bora mimi nimekula tende zote isipokuwa wewe umekula tende na tembe zake, maanake upande wako hakuna tende, hakuna tembe za tende, kwa umekula tende na tembe zake. Mtume alikuwa akitia furaha, akijua kuishi na watu. Kwa hiyo husnu khaliqa na kuwa na tabia nzuri ni miongoni mwa mambo ukiyapata kwenye huu ulimwengu, uliyoyakosa usiwe na haraka nayo wala usiyatake. Wa iffatun fi tu'ma, na mtu kujichunga katika kula kwake, ule kitu cha halali, ule kitu kinachokufaa, ule kitu kisichokudhuru. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ushaambiwa wewe kwamba mafuta ya kudhuru, lakini ndio mwanzo wapenda kuramba mafuta kila wakati. Presha zikikupanda, slow mtu kaa peke yako ulie huko. Ushaambiwa tumbo lako si zima, hichi usile, usile. Iffatun fi tu'ma, kuchunga katika kula cha halali ule na ule kile ambacho kwamba cha kufaa. Kana masahaba kwa Mtume, qul mimma yalik, qul bi yaminik, kwanza kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, kisha kula kile ambacho kwamba cha kuelekea. Utakuwa na mtu kwenye sahani, lakini ulaji wake katikati, kando, mwisho, huku na huku, akila amekukuta kukuta, tembeza wali mpaka kwenye ndevu, yani hana mpaka ule unakula pia wasikia kigegezo, ona bana, mimi ninashiba kwa hali hii, atosha bana. Iffatun fi tu'm. Ndugu zangu, hifdhu amana, tuwe waaminifu katika amana za watu. Sidqu hadithin, ukweli katika mazungumzo. Husnu khaliqa, kuwa na tabia nzuri. Iffatun fi tu'ma, kujichunga katika ulaji wetu. Ndugu zangu Waislamu, haya manne ukiwa nayo katika maisha yako, fala alayka ma fataka min ad-dunya. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli yahtadi al-muhtadun, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil azim wa nafa'ani iyyakum bil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fayafuzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما